Makambako. Jina langu la biashara ambayo naifanya inaitwa Nuru Sembe, ambayo Nuru Sembe yenyewe ndio hii hapa ambayo unaiona. Na hapa nilipo ndo ofisini, panaitwa Green City. Karibuni sana kwa biashara yangu nzuri ya Nuru Sembe. Utaupata unga ambao umeongezwa virutubishi. Ni unga ambao anatumia mtu yoyote, familia nzima mnashauriwa kuitumia Nuru Sembe iliyoongezwa virutubishi. Kama nilivyoeleza awali, madini yanayoongezwa ndio haya hapa. Kuna madini ya zinc, madini chuma, folic acid, vitamini B12, ambazo hizo zote zina umuhimu katika mwili wa binadamu. Karibuni sana, na tungependa kuwakaribisha sana taasisi zote kuanzia shule, mahospitali ambayo yanalisha na wagonjwa, ambapo wale wagonjwa wenye upungufu wa damu basi humu wanapata. Shule za misingi, za nursery school, sekondari, magereza, jeshini, kambi zote za jeshi tunawakaribisheni sana. Tupo Makambako, tunapenda kuwahudumia wananchi wote.
Unaweza kutuambia ofisi yako, kwa maana ofisi ya biashara na kiwanda kiko maeneo gani mtu akitaka kufikia?
Okay, ofisi yetu ipo Green City ambapo ni mtaa huu wa kuelekea ni hapa Mbeya Road, roundabout hapa chini kidogo ndo pana ukumbi umeandikwa Green City. Nje ndio tuna hii ofisi. Utaikuta imeandikwa nje pata mchele na sembe. Kwa hiyo ndo hapa, lakini kiwanda chetu kipo mtaa wa Mlando, ambapo kabla hujafika halmashauri ambako ni mpya, lakini ni hapa nyuma halmashauri ya zamani, kwa nyuma kanisa la Sabato. Ukifika pale ukiuliza Nuru Sembe umefika, unaipata. Ndio kiwanda chetu kilipo. Unga wa Nuru Sembe upo katika paketi za aina nne. Kuna paketi ya kilo 5, kuna paketi ya kilo 10, kuna paketi ya kilo 25 ambazo mnaziona, na kuna paketi ya kilo 50. Kwa hiyo vile mteja anavyohitaji ndivyo tunavyomwekea.
Bei zake kwa jumla na rejareja zikoje?
Bei na jumla na reja, bei za rejareja kilo 5 shilingi 5,000, kilo 10 shilingi 10,000, kilo 25 tunamuuzia kwa 21,000, kilo 50 tunamuuzia kwa 42,000. Lakini bei za jumla hizo tunaongea, hazina guarantee, tunazungumza.
Unga wa Nuru Sembe unatofautiana nini na unga ambao unauzwa sehemu nyingine?
Unga wetu tofauti wake ni kwamba kuna unga ule ambao mtu anasaga hauna virutubishi, hakuna kitu chochote ambacho ameongeza. Lakini sisi tumeongeza hayo madini niliyokutajia kwamba tunaongeza madini chuma, madini joto, madini zinki, madini vitamini B12 na folic acid. Lakini sembe ambayo haijaongezwa virutubishi utaikuta iko tu plain, ambapo hata mimi mwenyewe ukiangalia kuna mfuko huu mweupe, huu mweupe haujaongezwa madini. Huu mweupe ni unga tu, nimechukua mahindi, nimeyakoboa, nimeandaa vizuri, nimesaga, nimehifadhi humu. Lakini huu mfuko unauona kuna alama hii hapa ambayo ndio nimeongeza madini. Kwa hiyo haya madini si kwamba nimeokota wapi, haya madini ni yanatokana na serikali yetu wenyewe ndio anayotugawia, pamoja na hivi vifungashio vya aina hii ambavyo vinaonekana hapa. Ukiuliza Nuru Sembe unaipata, kuna Zanzibar visiwani na pale mjini unapata. Lakini ukitoka hapo ukienda Mtwara unapata, ukija Tanga unapata, ukija Dar es Salaam unapata, Masasi vile vile unapata.
Makambako ndo usiseme, kwa sababu ndiko kiwanda kilichoko.
Na mnapatikana kwa mawasiliano ya aina gani?
Mawasiliano tulionayo ni namba zetu za simu ambazo kuna 0755 62 67 78 na kuna 0784 680 453. Ukipiga hizo simu mara moja umepata. Na hata ukiangalia kwenye vifungashio zetu ukiona kuna namba ya simu pale, wewe piga, utatupata.
Ni kwa mteja anayechukua unga kiasi gani unaweza kumfikishia alipo?
Mimi sibagui mteja. Hata ukitaka kilo 5 ukisema nikupakilie na kupakilia kwenye gari eneo ulioko husika, unakufikia vizuri.
Nimesikia kwamba pia unga huu ni mzuri kwa wagonjwa, unaweza kuthibitisha?
Ni kweli nathibitisha, kwa sababu kwa wagonjwa kuna wale wagonjwa ambao wanakuwa, yani kwa mfano akina mama wajawazito wanashauriwa sana kutumia unga. Na ndio ile ambayo kuna haya madini yanafanya, yani mkoa wetu wa Njombe kiujumla tuko juu sana kwa upungufu wa watoto, yani wenye afya duni, ambapo inaonekana vyakula vyetu havina nguvu zozote. Tuna vyakula vingi sana, lakini vile vyakula ambavyo wanakula watoto wetu vinawapa afya ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuongeza haya madini ili kuwapa nguvu watoto ambao wanaandaliwa kwa muda mama ambapo anatarajia kusema sasa natakiwa apate mtoto, basi anashauriwa kutumia unga wa Nuru Sembe. Akila unga wa Nuru Sembe anakutana na hayo madini ambayo huwa anapewa hospitalini mama nini, vyote vinapatikana humo. Hapa kwetu kwa ajili ya huduma labda ya sembe, hawezi kuishia kupata sembe tu. Hapa tunauza bidhaa nyingi nyingi kidogo. Tunauza mchele, tunauza maji ya Kitulo, tuna M-Pesa, hivyo yani tuna biashara vile ambavyo mtu akija hawezi kukosa kutoka na kitu. Hivyo tunawakaribisheni sana, karibuni wote. Kila kitu ni nia. Niliona wivu sana wanaume wanavyofanya hii biashara. Nikasema kwani wamama hatuwezi kuweza? Nikaona tunaweza. Ndipo nikathubutu, nikaanza na ninaweza na ninasonga mbele. Kwa hiyo nawakaribisha hata wamama wengine waweze kuthubutu pale anapoona kuna kitu anaweza akakifanya, ajaribu, asiangalie elimu alionayo. Mimi hapa nilipo sina elimu yoyote. Yaani nikitaja kiwango changu cha elimu kila mmoja atashangaa. Lakini siwezi kutaja, naishia kwenye mabano, ila nasema mwanamke kama mwanamke usipendelee kulala. Nyanyuka, fanya kazi.
Ni muda gani sasa huko unafanya biashara hii?
Hii biashara mpaka sasa hivi na miaka 6 nafanya hii kazi na nazidi kusonga mbele.